Sports maalum kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Naitwa Coleta Makulo, kwa niaba ya timu nzima ya Kahawa au Chai tutakupitisha kwa pamoja kuhakikisha kwamba asubuhi yako inakaa na taarifa za kutosha, na nikwambie tunatupata moja kwa moja kutoka Tabata kupitia kingamuzi cha Azam channel namba 470. Hii ni Tumaini TV. Karibu sana, tunapata mapumziko, nitarejea kwa ajili ya kukuhabarisha. Na tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi, na sasa moja kwa moja kwenye magazeti yaliyotufikia hapa, kama ambavyo nimekudokeza wakati na kufungulia kipindi. Gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Rais Samia azungukwa viongozi wa dini, wanasiasa, wasomi wachambua. Habari hiyo inapatikana ukurasa ule wa pili. Lakini pichani tunamwona Rais Samia Suluhu Hassan akisema jambo na kuna Askofu Bagonza, lakini Dr. George Kahangwa, John Heche na Onesmo Olengurumwa wakiwa katika picha hapo, kila mmoja kwa picha yake. Lakini mgogoro mpya waibuka KKT, ukurasa wa pili, na darasa la saba apata PhD. Habari hiyo inapatikana ukurasa ule wa 12. Basi utakwenda kujisomea. Anaonekana Joseph Msukuma hapa, mheshimiwa mbunge huyo. Gazeti Uhuru ukweli daima, Rais Samia ataka shule za ghorofa na atoa maelekezo hayo wakati akifungua barabara ya njia nne Moroko hadi Mwenge, na lengo ni kuondoa changamoto ya uhaba wa maeneo katika baadhi ya kata nchini. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili. Ni habari kubwa iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Kituo cha kibiashara kujengwa mpakani, ukurasa wa sita. Lakini makamu wa kwanza wa rais Zanzibar ataka mapambano zaidi maambukizi ya ukimwi, ni ukurasa wa 10. Lakini Majaliwa avutiwa fursa za ajira sekta binafsi, habari hiyo inapatikana ukurasa ule wa tatu. Viongozi wastaafu makada CCM wamkumbuka Nnauye kipekee ni Dkt. Kikwete, Mzee Makamba, Comrade Kinana, Jaji Warioba, Balozi Gertrude Mongella na Sefue. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa tatu. Habari picha, Rais Samia Suluhu Hassan akiondoa kitambaa kufungua rasmi awamu ya pili ya upanuzi wa barabara ya Bagamoyo Moroko hadi Mwenge yenye urefu wa kilomita 4.3 Dar es Salaam jana. Na kushoto anaonekana katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo, na kutoka kulia ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam Kate Kamba, mkuu wa mkoa huo Amos Makalla na waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa. Ni kwa upande wa habari picha hiyo. Lakini gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni Samia anasema tubadilike. Samia anasema tubadilike. Habari hiyo inapatikana ukurasa ule wa pili. Ni habari kubwa iliyopewa kipaumbele katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini Dkt. Mwinyi ajipanga CCM Zanzibar ijitegemee, ni ukurasa ule wa tatu. Lakini ARV mpya rafiki kwa watoto zaja, ni ukurasa ule wa saba wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kampuni Misri yajipanga kuwekeza trilioni 7 ni ukurasa wa tatu wa gazeti Habari Leo. Wawili wadakwa na nyara za milioni 90 ni ukurasa wa nne gazeti hili. Majaliwa ataka mjadala viboko shuleni, ukurasa wa nane. Serikali yatoa hofu yafuatilia taarifa za Omicron ni ukurasa ule wa pili. Gazeti Mwananchi, padri alivyopata mafunzo ya kijeshi Cuba na aeleza alivyopata mengine Kenya. Ana mkanda mweusi wa michezo ya karate, judo na kung fu na afafanua yeye ni askari wa JWTZ. Wow. Basi habari hiyo imepewa kipaumbele katika gazeti Mwananchi. Na kumbukizi Moses Nnauye ilivyowakusanya vigogo CCM, basi habari hiyo pia inapatikana ukurasa ule wa pili Wa gazeti Mwananchi. KKT mambo bado si shwari, Dkt. Munga apinga kuvuliwa uaskofu ni ukurasa wa 3. Lakini ubadhirifu wadau wafunguka kauli ya Samia ni ukurasa wa 25 wa gazeti la Mwananchi. Nikikusomea gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa iliyopewa kipaumbele bunge nalo laanika uchafu zaidi TPA, uamuzi wa Samia huo. Lakini kigogo Pass afichua mkataba uliojaa utata akiwa Marekani ni ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini mwonekano wa barabara ya New Bagamoyo kutoka Moroko hadi Mwenge, katika habari picha hapo utaona mambo yatakavyonoga upanuzi utakapokamilika. Na miradi mikubwa mitatu kuanza kwa kasi Dar es Salaam ni ukurasa wa 7. Lakini chanjo 5 za korona zilizoruhusiwa nchini zinapatikana ukurasa wa pili, basi utajua. Lakini serikali yatoa tamko Mtanzania kukutwa kirusi kipya ni ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini gazeti Mwanaspoti tutakusomea baadaye. Kwanza nikupitishe kwa kurasa zile za michezo na burudani. Oh, no, no, no. Unajua mimi mwanaspoti eh? Kwa hiyo akili yangu wakati mwingine nawaza michezo zaidi. Nikupeleke kwa habari za kimataifa kabla hatujakwenda mapumziko, nikiwa na gazeti Raia Mwema. Habari za kimataifa zinapatikana ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Ni makala hii. Hii ni miji mitano duniani ambayo watu wake hawalali. Watu wake hawalali, miji mitano hiyo imetajwa hapa. Kuna New York City, New York Marekani, huko Buenos Aires Argentina, lakini kuna Cairo Egypt, huko Misri, Tokyo Japan, Beirut Lebanon. Na utajisomea basi kwa wakati wako kwa upande wa habari hizo za kimataifa. Gazeti Uhuru ukweli daima, habari za kimataifa. Sawa. Nikupitishe kuangalia hapo. Sawa, naona mambo yametaradadi kuelekea siku ya uhuru miaka 60. Basi tuangalie kwa undani, nikusomee hii miji mitano ambayo hailali, watu wake hawalali usiku na mchana, wanatafuta pesa. Pengine ni kawaida miji au majiji mengi inapofika nyakati za usiku huwa kimya, kwa sababu watu wengi wanakuwa wamelala na shughuli nyingi zinakuwa zimesimama. Lakini ipo miji au yapo majiji ambayo yanakesha, watu wake hawalali usiku, ni kama mchana na mchana ni kama usiku. Basi miji ambayo nimekusomea, lakini yote kwa yote pia nikupitishe kwa habari zilizochomoza ndani kwa upande wa habari za kimataifa, nikianza na za kitaifa, nikianza na gazeti Habari Leo ambapo na Rais Samia amesema tubadilike kifikra lakini pia kivitendo. Rais Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania wabadilike kifikra na vitendo na kutunza miundombinu ya miradi mbalimbali inayojengwa kwa sababu inatumia fedha nyingi. Na alitoa rai hiyo wakati akizindua kipande cha barabara ya Moroko Mwenge chenye urefu wa kilomita 4.3 na kilichojengwa kwa ufadhili wa serikali ya Japan Dar es Salaam jana. Lakini Dkt. Mwinyi ajipanga CCM Zanzibar ijitegemee. Nikusomee kwa ufupi habari hii. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amesema yupo tayari kupokea kijiti cha uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM katika nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar, huku akijipanga kuhakikisha chama hicho kinakuwa imara chenye uwezo wa kujitegemea kwa kutumia rasilimali zilizopo. Kwa mujibu wa utaratibu wa CCM na katiba ya chama hicho, rais wa Zanzibar huwa pia ndiye makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar. Hivyo inatarajiwa baada ya kuchaguliwa mwakani, Rais Mwinyi atachukua nafasi hiyo ambayo kwa sasa inamilikiwa na Dr. Ali Mohamed Shein aliyekuwa rais wa Zanzibar awamu ya 7. Hilo ni gazeti Habari Leo. Gazeti Mwananchi, padri alivyopata mafunzo ya kijeshi Cuba, aeleza alivyopata mengine Kenya, na mkanda mweusi wa michezo ya karate, judo na kung fu, afafanua yeye ni askari wa JWTZ. Na nikupeleke ukurasa wa 4 nikuoneshe tena, kwa kweli inahamasisha. Kama wewe unawaza kufikia malengo yako fulani, basi hapo ulipo usikate tamaa. Kubwa ni kuhakikisha kwamba unasimamia ndoto yako unayoiamini.
Jambo kubwa lililopamba mahafali ya 15 ya Chuo Kikuu Ardhi yaliyofanyika juzi ni uwepo wa mhitimu wa shahada ya uzamivu ambaye ni padri aliyepita pia mafunzo ya kijeshi. Padri huyo Dr. Henry Rimisho wa shirika la Mitume wa Yesu la Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam amevuta hisia za Watanzania wengi baada ya picha yake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuibua maswali mbalimbali, hasa baada ya kutajwa mitandaoni kwamba namna mbalimbali, ikiwemo kwamba ni komando, jambo ambalo amekanusha. Na akionekana mwenye bashasha, Padri Rimisho alifanya mahojiano maalum na Mwananchi jana juu ya maisha yake hadi kuwa mtumishi wa kiroho mwenye mafunzo ya kijeshi na wakati huo huo akiwa msanifu wa majengo. Oh, basi utaona hamasa ya hiyo habari. Oh, Rais Samia ataka wananchi kutunza miradi. Habari hiyo nilikusomea kwa gazeti la Habari Leo, lakini gazeti Nipashe, bunge nalo laanika uchafu zaidi TPA, ni baada ya uamuzi wa Samia. Siku moja baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuivunja bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya bandari TPA, bunge limepongeza hatua hiyo likisisitiza kuwa kwa miaka 5 mfululizo limepaza sauti kuhusu madudu kwenye mamlaka hiyo pasi na hatua kuchukuliwa. Na juzi Rais Samia aliivunja bodi hiyo kutokana na ubadhirifu unaofanywa na kusababisha hasara serikalini, akiweka wazi kuwa upotevu wa mapato unachangiwa na mifumo kutokuwa madhubuti. Akizungumza na Nipashe akiwa Washington DC Marekani jana, mwenyekiti wa PAC Naghenjwa Kaboyoka alisema kuwa takriban miaka 5 sasa kamati hiyo imekuwa ikiagiza bodi hiyo kuhakikisha mifumo ya bandari inafanya kazi kwa ufanisi na inasoma, lakini utekelezaji wake haujafanyika kwa ufanisi, kuhakikisha kwamba hiyo mifumo inasomana yenyewe kwa yenyewe. Tunapata mapumziko, tutarejea kwa habari za michezo na burudani, lakini kubwa zaidi hapa ukiona kwenye Mwana Sports, Simba wamepenyeza, eh? Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza, na kwenye mitandao ya kijamii tambo zinaendelea kwamba watani wao Yanga kama wanaona donge wao kuingia makundi, basi na wao waende kwenye makundi hata ya WhatsApp. Kwa hiyo ni tambo hizo za michezo. Tutakuja kukupitisha katika habari za michezo na burudani nikiwa na mwenzangu Simon Luanda. Koleta Makulu hapa, ni kwambie tu endelea kubaki nasi. Hii ni Tumaini TV, Kahawa au Chai, sehemu ya kwanza, uchambuzi wa magazeti tukipitisha katika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Na sasa tunapata kahawa kidogo kulainisha koo. Sawa, utarejea kwa ajili ya kukuhabarisha yale yaliyojiri katika michezo na burudani kwa undani zaidi. Baki nasi.
Dondokeni enyi mbingu toka juu, na mawingu yamwage mwenye haki.
Maran Atha.
Njoo Bwana, njoo Bwana, ili mioyo yetu iwashwe kwa imani,
mioyo yetu ipyaishwe kwa matumaini,
tuchangamshwe kwa furaha,
tudumu katika mapendo.
Njoo Bwana Yesu, mkombozi mwenye baraka.
Unataka kufahamu zaidi kuhusu parokia yako? Tazama Ijue Parokia kila Jumamosi saa 1 kamili usiku hapa Television Tumaini. Ipe nafsi yako tumaini.
Tumerejea baada ya mapumziko hayo na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Nikukumbushe tu hii ni Kahawa au Chai sehemu ya kwanza, na tuta breki ikifika saa 1 kamili kupisha taarifa ya habari, halafu tutarejea kwa ajili ya Kahawa au Chai sehemu ya pili pale saa 2 kamili hadi saa 2:30. Na leo katika sehemu ya pili tutakuwa na kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya dawa na vifaa tiba pamoja na vitenganishi, Dr. Yona Hebron akitupitisha katika matumizi holela ya dawa za binadamu. Utapata kujua athari zake, kwa nini mwili unatengeneza usugu kutokana na matumizi mabaya ya dawa za binadamu na mambo mengine yahusuyo afya yako. Tafadhali endelea kutufuatilia, usiache kutazama sehemu ya pili ya Kahawa au Chai pale saa 2 kamili za asubuhi ya leo. Lakini tumerejea kwa ajili ya michezo na burudani. Nipo na mwenzangu Simon Lwanda, na kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba yale mambo ya jana Simon, uko poa lakini.
Yanakaa kwa uzuri. Mimi niko salama, weekend yangu imeenda salama, ingawa sauti haiko vizuri sana kutokana na changamoto hizi hapa za hapa na pale.
Aha. Kwa nini za hapa na pale?
Mhm.
Au ulishangilia sana jana? Maana nyie najua mkiwekaga uzalendo.
Hapana. Lakini wale ni wazalendo, lakini of course sauti yangu haiko sawa vizuri.
Haiko sawa.
Mm.
Basi inshallah utapata wepesi, utarejea sauti ile niliyoizoea na mtazamaji aliyoizoea.
Naam.
Tumekuja kwenye michezo na kubwa zaidi
Yes. Kubwa zaidi ni kwanza kuna vitu vile ambavyo vipo. Kwanza tuna mchezo wa kirafiki wa Taifa Stars kwa ajili ya kusherehekea miaka 60 ya uhuru ambao tutaucheza na Kenya siku ya Alhamisi ambayo ni tarehe 9 Desemba katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndiyo, ndiyo.
Hii ni mahususi kabisa kwa ajili ya kusherehekea katika kila nyanja, wana michezo wapate furaha yao, wananchi wapate furaha yao katika kuleta shamla shamla za miaka 60 ya uhuru. Lakini lingine ni Simba kufuzu fainali, amini kuingia makundi katika shirikisho la barani Afrika, kombe la shirikisho, na imekuwa ni mchezo mzuri, mchezo wa furaha, mchezo ambao Simba amepoteza lakini ameweza kusonga mbele.
Makundi, ndiyo. Ameweza kusonga mbele kwa sababu nyumbani alifanya vizuri, kwa hiyo tunamhesabia hapo 4-2.
Yes. Alipata magoli matatu. Yes. 4-2. Kwa hiyo alitumia vizuri kiwanja chake cha nyumbani, ilikuwa aggressive ni nzuri, wachezaji walijituma, ingawa kulikuwa kunaonekana kuna dosari ndogo ndogo ambazo za kiuchezaji bado Simba wanatakiwa kuprove kwamba wakipata ushindi ama goli za nyumbani wakienda sehemu ugenini wasibweteke, wanatakiwa nguvu ile ambayo ilitumika itumike, kitu ambacho kama si goli la Hassan Dilunga ambao maarufu kama HD, nafikiri Simba walikuwa tayari washapoteza morali.
Wasibweteke kule.
Kwa hiyo baada ya lile goli la Hassan Dilunga, nafikiri Simba ilirudi mchezoni ya Simba hawa sio nani.
Wangepoteza. Amsha ikarudi na wenzao pia nikawaona kidogo wameona hawa jamaa wamejipanga, sio mchezo mchezo.
Kwa hiyo Simba iliamka, morali ilipanda, yani kama joto, yani unakuwa unaumwa, kwa kuna sindano ukipigwa ile joto inafanyaje? Yes, ndicho ambacho kilichotokea watu wa Red Arrows.
Linashuka. Tupitishe ndani.
Naam, nina gazeti la Nipashe upande wa michezo inasema Simba yatinga kutetea nafasi ya 4 Tanzania CAF, juhudi binafsi Dilunga za shusha presha mashabiki kutinga. Hilo ni gazeti la Nipashe likieleza hivyo kuelekea baada ya mchezo wa jana kumalizika. Lakini Yanga mzuka wa dabi huko juu, ni wachezaji hawa wa Yanga wanakula bata katika kuwatengeneza kisaikolojia kuelekea katika siku.
Ila lisipitilize bata, maana wenzao washatoka huko, washaingia makundi, watakuja kuwatafuna.
E bwana, viongozi wa Namungo waliingia katika matatani baadhi ya viongozi kutokana kwamba kukalia kutikavu. Tukisema kukalia kutikavu tunamaanisha kwamba baadhi wa viongozi walionekana kwamba timu inafanya vibaya. Kwa hiyo kulikuwa na taarifa ambazo zilikuwa zimetoka kwamba kama wakifanya vibaya mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting, kuna baadhi wa viongozi kazi shughuli hamna, kibarua kingeota nyasi.
Wanaita kibarua kinaota nyasi au kitumbua kinaingia mchanga,
Uzuri ni kwamba baada ya mchezo kati ya Namungo dhidi ya Ruvu Shooting walipata ushindi, kwa hiyo ikawafanya sasa ikawa nafuu.
ikawa nafuu yao.
Na Mkwasa ambaye ni kocha mkuu wa Ruvu Shooting, yeye kuna taarifa anasema Mkwasa awaangushia zigo wachezaji kipigo cha Namungo. Ancelotti bado kufikiria ubingwa. Hilo ni gazeti la Nipashe, lakini gazeti la Mwanaspoti ambalo wao ni maalum kabisa kwa ajili ya michezo wameandika hapo taarifa nzuri nikikupa wanasema bado nyie
Ndiyo
yani kuna taarifa yani Bado nyie.
neno hilo. Nyie nyie akina nani?
Sasa hatujui ni wakina nani ambao wanazungumzia hapa.
Kwa hiyo mwenzako akinyolewa zako tia maji.
Yes, kwa hiyo kuna picha hapa ambayo inamuonyesha Hassan Dilunga ambaye yeye aliwarudisha Simba mchezoni baada ya walifungwa goli kipindi cha kwanza, lakini baadaye dakika 2 baada ya kurudi kipindi cha pili, maana yake nazungumzia dakika 47, wakapigwa goli nyingine.
Mchezoni.
Kwa hiyo morali ile ya Red Arrows ikawa imepanda, lakini all in all Simba wamepata wamefuzu, na kikubwa hapa kinachoangaliwa sio kufungwa ama kushinda au ama kufungwa, lakini yes, kupenya.
Ikaanguka. Ni kupenya.
Lakini ndani nasema Aucho Bangala watajwa Simba, Malale zilikuwa pointi 3 za jasho. Huyu ni kocha wa kikosi cha Polisi Tanzania. Mtibwa anasema tulieni, raha inarejea. Bwana Mtibwa ana hali mbaya kwa watu nyie ambao mmetoka Morogoro.
Mtibwa naona mambo yao kidogo da, yaani moyo unadundia mgongoni.
Mtibwa bwana ana hali mbaya, ana hali mbaya, dhoofu hali. Amecheza michezo 7, ana pointi 2. Kitu ambacho kuna tetesi mbalimbali kuelekea dirisha dogo la Januari. Nasema kuna Newcastle kufanya kufuru kwa Lingard dirisha dogo, ule mchezaji wa Manchester United ambaye anawindwa na au matajiri wapya wa Uingereza. Lakini gazeti la Mwanaspoti upande wa nyuma namsema mnafeli kisa kipigo tusha wajia juu mastaa wake Chelsea. Weekend hii ilikuwa kidogo nzito. Chelsea walipoteza mchezo dhidi ya West Ham ama wagonga nyundo wa jiji la London na walipigwa 3-2, na kikubwa ambacho kinachoonekana ni aina ya historia kati ya Chelsea pamoja na West Ham.
Wa London.
Imeonekana kwamba kati ya mechi nyingi, kati ya 5-6 ambazo wamecheza Chelsea dhidi ya West Ham, West Ham wamepata ushindi.
Na West Ham.
Na huu nafikiri ni mwendelezo wa kile ambacho kinazungumzwa, na kikubwa ni kwamba walifanyiwa comeback.
Kinazungumzwa.
Yaani Chelsea walishinda, watoto walirudisha, Chelsea akashinda tena.
Wakaongeza.
Chelsea akashinda tena, watoto wakarudisha, alafu akasema na sisi tunaweka mtaji juu zaidi, lipa wewe mpaka dakika 90.
Wakalipa. Lipa. Wamelala.
Gazeti la Raia Mwema upande wa michezo anasema Simba hao makundi, Everton ya mwania Mourinho, Kinondoni kuwa na uwanja wa shilingi bilioni 4. Fatu malkia wa urembo anayedai kubakwa na rais. Hilo ni gazeti la Raia Mwema. Simba hao makundi shirikisho Kinondoni kuwa na uwanja wa bilioni 4, gazeti hilo la Raia Mwema. Lakini gazeti la Mwananchi anasema ratiba ligi kuu bara yapanguliwa, Simba historia mpya kafu. Unajua Simba katika historia yake hakuwahi kuingia hatua ya makundi kombe shirikisho. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza, na timu ambazo zinatajwa zimekuwa na historia hiyo kuingia hatua ya makundi ni Namungo pamoja na Young Africans. Kwa hiyo hii kwa upande wa Simba ni moja ya historia kubwa.
Wow.
Prison yaipigia hesabu Yanga, ni mchezo wa ligi ambao unaendelea.
Okay.
Naam.
Sawa, nabonyeza kidude.
Ndio. Zaidi tukutane baadaye kwenye kipindi cha Kutoka Viwanjani Radio Tumaini.
Yeah. Yeah, ni namna hiyo ndo navyombonyezea kidude Simon Luanda kuhakikisha kwamba tunajiandaa kupisha taarifa ya habari. Nikushukuru wewe ambao umetenga muda wako tangu pale 12:30 katika kurasa za magazeti kwa habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, tukitamatisha namna hiyo. Na nikwambie tu hii ni Tumaini TV channel namba 470 kupitia kingamuzi cha Azam. Usikose kutazama sehemu ya pili ya Kahawa au Chai. Kwa heri.